Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom, power to you.
Mimi naamini kwanza cha kwanza nashukuru Mungu kuweza kupiga hatua. Unajua kupiga hatua ni kitu ambacho kushukuru Mungu. Tuko wachezaji wengi Tanzania, lakini mimi nimepata bahati ya kwenda kucheza nchi ya Kiarabu na timu ambayo inashiriki ligi kuu. Kwa hiyo mimi nimejifunza mambo mengi na hamna tofauti sana, kwa sababu unajua katika mpira bwana, mimi ninavyoona lugha ya mpira ni moja, hamna tofauti sana. Kwa hiyo mimi nimefika kule nimepokewa vizuri na nimeweza kufanya kitu ambacho wao wenyewe wameona kweli huyu anafaa kuwa na sisi. Kwa hiyo mimi naona hamna tofauti sana na Tanzania. Unajua katika maisha chochote unachopewa wewe pokea. Unajua kama sisi wacheza mpira, unajua mcheza mpira unaweza mwalimu akakuangalia akaona huyu mimi ananifaa labda namba 2. Unajua naweza nikaenda hata nchi nyingine nikaenda kucheza mpira, mwalimu akaniangalia akasema huyu kwa type yake mimi namchezesha namba 2. Kwa sababu anaweza kuwa na kwenda na kurudi, ana speed nzuri. Kwa upande wa Tanzania mimi kwa upande wangu sishangai kumchezesha namba 7 au namba 11. Ni walimu wenyewe wanavyoniangalia na wanavyoona wanitumieje katika mfumo wao, lakini mfumo mwalimu ambaye niko naye sasa hivi mpya wa Morocco wa Jadida tuseme, ni mfumo ambao yeye mwenyewe anahitaji mchezaji ambaye ni mzuri kwenye kumalizia. Kwa hiyo ameniona mimi ni mzuri kwenye kumalizia na ni mzuri pia katika movement. Kwa hiyo amependa movement zangu na aliniambia mimi niliona clip zako nyingi. Kwa hizo clip zako nilizoziona nahitaji kukuona sasa ukiwa uwanjani, nioneshe. Kwa hiyo nikamuonesha kuanzia mechi ya kwanza na mechi zote nilizocheza nadhani mmesikia. Kwa hiyo nashukuru Mungu nimeweza kufanya vizuri na mpaka leo mimi katika ile timu nacheza namba 10.
Unafurahia kucheza nafasi hiyo au unatamani kurudi kwenye nafasi yako ya zamani?
Mimi nafasi yote mbele nacheza kwa sababu ni mchezaji ambaye nahitaji kufunga na pia nahitaji kutengeneza. Kwa hiyo mimi namba yote mwalimu atakayonipanga mimi nacheza kwa sababu mimi toka naanzia udogoni nacheza maisha yangu ya mpira na nilikuwa nacheza namba 9, namba 10. Ni kweli napata tabu kwa sababu ile ni nchi ya watu, ni nchi ya kigeni na ile nchi ni ya Kiarabu. Wenyewe wanaamini sana. Yaani wenyewe wanaongea sana Kiarabu. Kifaransa wanaongea lakini wanaongea sana Kiarabu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sijui Kifaransa, sijui Kiarabu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi naamini lugha mpira ni moja. Nitajifunza nikiwa pale pale, naamini nitajua kwa sababu nina miaka 3. Kwa mimi naamini kwa uwezo wa Mungu nitajua na nahitaji kujua kwa sababu kuna mtu kwenye timu ambaye ni wa psychologist, yeye ni mtu ambaye anakuwa na wachezaji karibu, hasa maforena wanaokuja. Kwa hiyo mimi amenipokea na ameniambia atanitafutia mwalimu atakuwa ananifundisha Kiarabu na Kifaransa. Kwa hiyo Kiingereza wengi wao wanakuwa wajui sana. Yaani Kiingereza wanajua wachache katika timu. Hata wachezaji wenyewe wako wawili tu ndio wanajua Kiingereza. Tena wawili wenyewe mmoja ndio anajua jua, lakini yule mwingine hajui sana. Na nyumba kabisa, na nyumba yangu na naishi na kila kitu, lakini kuhusu mambo ya kupika, si kufanya kufua nini, nimetafutiwa mtu ambaye anakuwa ananipikia na kunifulia bidhaa. Mimi naongea na yule mtu sasa, yule mtu ambaye ananisimamia. Kwa sababu mara nyingi ndo niko naye. Kwa hiyo namwambia ananiletea, vinakuja ndani, vinakaa kwenye, kama vya kwenye friji vinakaa kwenye friji, kama sio vya kwenye friji basi vitakaa tu kawaida, sehemu ya kawaida. Kwa hiyo sometimes pia nakuwa natoka mwenyewe naenda kwa sababu kuna shoppers yani iko karibu na sehemu naishi mimi. Kwa hiyo naweza nikaenda nikanunua vitu vidogo vidogo kwa sababu nilishaelekezwa. Kuna vitu vidogo vidogo vya kununua kama sijui juisi, vitu vya ndani vile, maziwa nini, si unajua? Lazima uchukue wewe mwenyewe, sio lazima yeye umtume. Ipo. Yaani kuna vyakula vingine nimekutana navyo kiukweli huku nilikuwa nalinga kula. Unajua ile? Niko naona lakini nimefika kule nimekutana navyo hivyo hivyo. Kwa hiyo haina jinsi. Lazima ni vile, na ndio wenyewe wanasema ndio vyakula vizuri vinamfanya mchezaji na ana expand yani kwa ajili ya kile chakula. Yaani ukizingatia kuvila kwa muda na wenyewe wanavyotaka, unabadilika. Vipo vyakula vya aina nyingi kama tambi, na wenzetu ujue kabla ya kuanza kula wanaanza kwanza kula na kula salad kwanza. Yeah, wanaanza kula salad ambao nyumbani sisi tunatumia neno kachumbari. Wanaanza kwanza kula vile, baada ya hapo ndo wanakuja kula chakula chenyewe.
Vipo kama wali wa kule unaopikwa na huku tofauti. Na ugali pia kule hamna mtu anayepika ugali. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, ila vingine vyote ndio vile vile tu, mikate nini, kila kitu ndio kile kile. Changamoto hiyo mimi kiukweli naipokea. Kiukweli nakutana na vitu vingi mpaka sometimes nasema kwa nini kumbe ndio iko hivi. Kwa hiyo mimi naona sawa, nitajifunzia humu humu katika nchi ya watu. Kwa sababu sikukaa kuwauliza kina Samatta, labda wakina Tomasi, kuwauliza bana mazingira yenu nyinyi hapa mlivyokuwa mnaendaga Kongo vile mnacheza ilikuwaje? Unajua sikuwahi kuwauliza. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe najifunzia kule kule katika ile nchi, na nishaanza kuviona. Na vingine najua vitatokea mbele yangu, lakini ni vichache nishaanza kuviona na nishapata picha kwamba nahitajika niwe vipi. Mpaka sasa hivi nimeshacheza game 11 za kirafiki, nimeshinda game 9. Na katika hizo mechi nimecheza, kuna mechi moja nimeikosa ambayo ya Cup, King Cup. Kule kuna kikombe chao kinaitwa King Cup ambacho ndo tumecheza juzi, ilichelewa ITC yangu, yani kibali cha kucheza. Kwa hiyo mechi ya kwanza nilikosa, tulishinda 3-2. Hiyo tulishinda ugenini. Na sisi tukashinda nyumbani, lakini nyumbani tumeenda kucheza mji mwingine unaitwa Marrakesh, ambao huo uwanja tulishachezaga mwaka juzi nakumbuka, national team tulishachezaga na timu ya taifa ya Morocco, ule uwanja ule timu tulicheza na timu ya taifa ya Morocco wa Marrakesh. Ndio hapo tulicheza na hiyo timu, tukarudiana nao, ndio tukawafunga 3-1. Ndio nikafunga goli la 3 ya. Kule unajua wenzetu wako tofauti eh? Wenzetu wako tofauti sana. Sisi mashabiki wetu mimi niseme labda hawana uvumilivu. Wenzetu hawajali. Yaani hawajali, kwanza unakuta ni washabiki kwanza hawaangalii mpira, wengi wao wamegeuka, wanaangalia upande mwingine, wanaimba na wamevua mashati. Kwa sababu Waarabu wengi unawaona hata Spain, unaangalia mashabiki wao jinsi walivyo. Sasa mashabiki wa Spain na Waarabu pale hawana tofauti. Mimi nimeona nikasema wenzetu mbona mpira wako nao busy, wao wanaimba tu. Wanapiga ngoma na kuimba, wanaangalia upande mwingine huko. Likiingia goli wanajua wenyewe washangilie vipi, wakitaka goli wanajua wenyewe washangilie vipi, wakitaka sasa mpira uchezwe upigwe pasi wanajua wenyewe waanze kupiga makofi vipi. Yani wana ishara zao wenyewe wanajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kuna utofauti. Mimi nimeona utofauti mkubwa sana. Washabiki wetu sisi wanapenda pale pale yafanyike mazuri, mabaya wanakuwa wako against, unajua sasa katika maisha inakuwa iko hivyo, huwezi kupatia muda wote. Mpira wa kule wanapiga sana pasi kiukweli. Wanapiga sana pasi. Hawapigi sana mipira mirefu, ila wanapiga sana pasi. Ila kwa timu yangu mimi niloenda wanapiga pasi, na mimi nilivyofika nahisi kama mfumo nimeubadili. Wananipigia sana mipira mirefu ya kukimbia. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu mwenyewe ameona da kweli timu yangu sasa imebadilika, kwa sababu alikuwa hana mchezaji mwenye speed kwenye timu yake. Singano. Mimi kwa upande wangu kwanza nilihuzunika kwa sababu kwanza angekuwepo na yeye ingekuwa kama vile Samatta na Thomas walivyokuwa Kongo kipindi kile. Kungekuwa na ushirikiano fulani ambao kila mtu angeushangaa. Lakini nikasema huyu ni mchezaji mwenzangu amekosa nafasi. Nikampa moyo na yeye akanipa moyo kwa sababu ndiye alianza kufika kabla yangu. Akanipa situation ya timu ilivyo. Kwa hiyo ndio hivyo mimi nilihuzunika na nafikiri alirudi na mwenyewe nafahamu kwamba ameniacha mazingira gani, na naamini ataendelea kufanya vizuri tu na atapata timu hata nje. Kule tulikaa wiki tu, siku 7. Siku 7 tulikaa. Tulicheza mechi tatu tu. Mechi tatu. Nimejifunza kwamba wenzetu yani kiukweli yani wapo katika ile mipango kabisa ya mpira. Yani unaona kabisa hawa watu wanahitaji yani kutaka kitu. Ukiangalia Spain unajua ni nchi ambayo kubwa. Ukizungumzia Spain yani ni nchi ambayo watu yani unazungumzia wakina Ronaldo, wakina Messi, unaenda kuwaangalia au ndo wanapocheza mpira. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba wenzetu wanapiga sana pasi, yani wana ile nidhamu ya mpira. Nikizungumzia nidhamu ya mpira kwamba mtu akiwa kwenye position yake unamwona kabisa anafanyaje mpira umepotea, anafanyaje mpira wanao wao. Yani hivyo nimejifunza ni kupitia kwenye ile nchi.